Bahati ya kukutana na wewe.
Salama mzima we?
Mzima kwema?
Kwema, niambie habari za chani.
Ah, salama kabisa. Hii leo mchezo wa mwisho hatua ya makundi unautazama vipi?
Kama mimi na imani ya kushinda, kwa hiyo sina kingine nachotazama zaidi ya ushindi, ili tuangalie robo finali tunakutana na nani.
Na unadhani kikosi kipo tayari kukutana na mpinzani wa aina yoyote robo fainali?
Ya, kwanza ninachojivunia sasa hivi ninavyokuja hivi nimekutana na timu yangu, mojawapo nimemuona Baka, nimefurahi. Kwa hiyo kweli leo nina imani kwamba tunashinda.
Na unadhani mchezo utakuwa na ugumu kiasi gani au wepesi kiasi gani ukizingatia kwamba timu tunayokutana nayo imeshaaga mashindano?
Kama sisi tunaongoza kundi na tunakutana na anaongoza nafasi ya mwisho, maana yake anaoshika nafasi ya mwisho na sisi nafasi ya kwanza. Kwa hiyo na imani leo tunakutana na game nzito, game ngumu, game tafu, na yule anataka kushinda asitoke kinyonge, na sisi tunataka kushinda tuendeleze na kileleni. Maana yake game itakuwa sisi ni kwao, lakini sisi wa Tanzania tunashinda.
Unaona uimara wa kikosi kwa namna gani kuanza mchezo wa kwanza, wa pili, wa tatu, ile wa nne kukamilisha hatua ya makundi na kwenda robo fainali?
Kama mimi naona Taifa Stars yote imekamilika, labda tunasuasua kwenye eneo la katikati. Kwa mfano kama Kagoma akiwa yupo, ndo tunaangalia nani mbadala wake wa kucheza namba hiyo asilia, lakini kwenye namba zingine zote tuko vizuri.
Shukran sana.
Asante sana.
Mtazamaji, bado niko na mashabiki maeneo haya kuangalia ni kwa namna gani wanazungumzia kuelekea kunako mchezo huo wa mwisho kabisa hatua ya makundi michuano ya CHAN 2024. Heshima yako.
Asante sana.
Kwema kabisa.
Mwenyezi Mungu ananijali.
Mchezo wa hii leo wa kumalizia hatua ya makundi, labda unautazamaje, Tanzania akiwa ameshafuzu, mpinzani akiwa ameshaaga mashindano?
Mpinzani kaaga mashindano, lakini tusibweteke katika kuaga kwake mashindano. Ana uwezekano sisi akatuletea matatizo, kwa sababu ndio muda wa mwisho, inatakiwa tucheze kwa kujielewa. Sisi timu yetu inakaba vizuri na katikati iko vizuri, ila umaliziaji kule mbele watu wetu wanatakiwa wawe watimamu, wakipata pasi wafanye jinsi ya makocha wao wanavyowafundisha.
Na unadhani ni kwa namna gani kikosi kinatosha kuelekea katika hatua ya robo fainali? Mpinzani yoyote unahisi kwamba tuko tayari kupambana naye?
Naomba kocha abadilishe badilishe kidogo wachezaji, iwe mbele katikati, tuwaone wachezaji wetu wa Tanzania kwamba wakoje, na wengineo sisi hatujawaona, tunamuona tu mbele kule, huyu mtoto wa Yanga nani kauzwa huko, Mzize kauzwa wapi?
Mzize.
Basi ndo tunayemuona mbele pale, hamna mwingine yoyote hatumuoni pale. Sasa tulikuwa tunapenda tupewe mbadala mwingineo wa Mzize, ni mtu gani aje atuletee vitu tunavyovihitaji mbeleni kule, tuone kina Samatta kina nani wameshapita muda ule wao, na Mzize saizi kaishasajiliwa huko, atakuja kuongeza vitu baadaye, ila tunataka sasa hivi leo hii, kwa mimi kama mimi sipendi striker awe Mzize, napenda awe mtu mwingineo kama kocha ananisikiliza mimi. Napenda hilo tu kwa mimi kama mimi. Asante sana.
Shukran sana.
Haya, asante.
Na mtazamaji, kama unavyoshuhudia ni bado mashabiki wakiendelea kuwasili katika viunga hivi vya Benjamin Mkapa kujichukulia tiketi zao na kuelekea kutazama mchezo huo hapo baadaye dimba la Benjamin Mkapa. Na nikiendelea kuzungumza tu na mashabiki hisia zao kuelekea kunako mchezo huo hapo baadaye, timu ya taifa Tanzania dhidi ya Central Africa Republic, kuangalia ni kwa namna gani wanaongea au hisia zao kuelekea kunako mchezo huo, ni kipi wanatazamia, maoni yao timu ya taifa Tanzania dhidi ya Central African Republic ni kwa namna gani wanautazamia. Nikumbushe tu kwamba mchezo huu ni wa mwisho hatua ya makundi michuano ya CHAN 2024, ni kwa namna gani timu ya taifa itafanya, ni kwa kipi watakifanya, hisia za mashabiki pia kuangazia ni kwa namna gani watapeleka furaha zaidi kwa mashabiki wakiwa wameshafuzu robo finali kuelekea robo finali michuano hii. Habari yako?
Safi, habari?
Kwema kabisa.
Kwema, mzima?
Mzima. Unautazama vipi mchezo wa hapo baadaye?
Mchezo hapa bado utakuwa vizuri.
Kwa namna gani?
Kwa namna yoyote Tanzania lazima tushinde. Tanzania lazima tushinde, tuna uhakika.
Lakini unaambiwa mpinzani ambaye mnamuona ni mdogo anaweza kaleta ushindani mkubwa kukupotezea tu kuharibia shughuli.
Hapana, sio kwa Tanzania hii. Tunaikubali timu yetu, tunaiamini.
Na Labda ukiangalia kikosi tangia kilivyoanza, unaona kikiimarika katika maeneo tofauti tofauti?
Kikosi jinsi tunavyocheza kinaenda kinaimarika, kinakuwa vizuri kila baada ya game. Saizi kipo vizuri.
Na labda ukiangazia hali ya wachezaji mmoja mmoja, unahisi anafikisha kile ambacho kocha amewatuma?
Ya, wanaenda mmoja mmoja, wanaenda wanaongezeka kiwango. Yaani kwa kadri nilivyozungumza, kila mchezaji mmoja mmoja kiwango kinakuwa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.